Wasichana 22,644 wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara wenye umri wa miaka 9 hadi 14 wamepatiwa chanjo kujikinga na saratani ya shingo ya kizazi. Wasichana hao 4,262 ni wenye umri wa miaka 9 na 18,282 wenye umri kuanzia miaka 10 hadi 14. Mkuu wa wilaya Simanjiro Fakii Raphael Lulandala amezindua chanjo hiyo leo Jumatatu Aprili 22 kwenye shule ya sekondari Mirerani Benjamin Mkapa iliyopo kata ya Endiamtu, mji mdogo wa Mirerani.
Sasa imegharimia hizo chanjo ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani katika utu uzima wako. Ugonjwa huu una kinga. Kama ugonjwa una kinga, huna sababu ya kutochanjwa. Wanaohusika ni ninyi mliopo mashuleni, lakini pia kama wapo wengine kwenye umri huo hawapo mashuleni, hakikisheni pia wanapata hiyo nini chanjo. Wakumbusheni nyumbani, waende kwenye kituo cha afya waulize, wapewe utaratibu, wapate hii chanjo kati ya umri wa miaka 9 mpaka miaka 14.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Dr. Aristidy Raphael amesema ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi umeongezeka kwa kasi na kuathiri wanawake wengi na kusababisha vifo.
Kwa kusababisha vifo vitokanavyo na magonjwa ya saratani nchini. Ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi husababishwa na kirusi aina ya Human Papilloma Virus, yani HPV, kupitia tendo la kujamiana. Afua ya utoaji wa chanjo ya kujikinga na saratani ya shingo ya kizazi ilianza nchini mwaka 2018 kwa kuwapatia chanjo mabinti wenye umri wa miaka 14 pekee. Mnufaika wa chanjo ya HPV alikuwa alipatiwa dozi mbili. Dozi ya kwanza alipatiwa alipofikisha miaka 14 na dozi ya pili alipatiwa baada ya miezi 6 toka dozi ya kwanza. Kuanzishwa utoaji wa dozi moja wa chanjo ya kukinga saratani ya shingo ya kizazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufuatia tafiti mbalimbali zilizofanywa na Shirika la Afya Duniani, imeonekana dozi moja inafaa kutoa kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo ndio maana imepelekea mwaka huu nchi yetu inaanzisha utoaji wa chanjo ya kukinga saratani ya kizazi kwa dozi moja kwa mabinti wenye umri kuanzia miaka 9 hadi 14 waliopo kwenye mfumo rasmi wa elimu na wale wasio katika mfumo rasmi wa elimu kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Endiamtu Lucas Zakaria, ambapo kumefanyika uzinduzi wa chanjo hiyo, amesema shule ya sekondari Mirerani Benjamin Mkapa inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Na tupate angalau walimu, kwa sababu kulingana na wingi wa wanafunzi hawa walimu tu ni wachache. Ila shukrani nyingi sana tunakupa utupelekee kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ametumwagia hela za kutosha. Mpaka sasa hivi shule imepandishwa hadhi kuwa high school. Tunawajenga madarasa pale mawili ya form 5 na form 6. Tunachoomba hata hayo majengo tunayojenga, nadhani mwezi wa 7 tutarajia yaanze form 1, yani form 5 A level, lakini majengo ya form 6 hatuna, ambao kuanza form 5 form 6 yatakuwa kwa nini? Yatakuwa na majengo, madarasa hayatakuwepo. Lakini hata form 5 na form 6 bado tuna mapungufu mengi sana Mheshimiwa DC. Hatuna bwalo, hatuna bweni, hatuna bafu, hatuna. Sasa sijui itaanzaje. Kwa matikio, unajua mgeni akija baba lazima muelezee.
Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.